Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video akiwa na Hamisa Mobetto wakiwa wanafanya hiyo interview yao, na ambayo anasema amefanya na Hamisa Mobetto ndani ya masaa matatu. Masaa matatu yote wakizungumza, na anasema wameanzia mbali mno. Vitu vingi ambavyo Hamisa Mobetto bwana kaulizwa na Mange Kimambi vyote kaweza kuvijibu. Anasema kwamba interview ni masaa matatu na kila mlichotaka kujua amekijibu. Interview na masaa matatu, maana tumeanzia mbali mno.
Hey, mwah. Tumemaliza interview.
Tumemaliza jamani.
So sasa after 3 days.
Sirudi Tanzania kwa sasa.
After 3 days?
Nipo huku guys.
Yes, yes, yes.
Sirudi. Sirudi Tanzania. Nitarudi mwezi ujao.
Yeah. And my husband is here, but you can't see him.
Jamani, shemeji nimemwona, shemeji kanyooka guys. Shemeji yuko.
Yeah, come on, shemeji, shemeji, come on.
Shemeji ni ana hela guys.
Ah, we're gonna show just his feet.
Shemeji yuko vizuri.
Yes, there's shemeji, but we can't show you his face. We can't show you shemeji's face.
Ila shemeji yuko vizuri jamani. Niko. Shemeji yuko Hapa
Are you ready, Misa?
I'm okay, I'm ready.
All right, I'm ready too.
Oh, wait, let me see. Let me see. Oh, nice. And it's big.
And he can't wait to meet you.
Jamani, hongera sana.
He's gonna meet you today.
Hongera sana, my love.
Asante.
It's beautiful, yeah?
Thank you. Utamuona shemeji yako mida hii hii atakuja kukuona.
So, shemeji hana mbambamba.
Shemeji ana mbaya.
Yakaja akasema yani hawa wazungu wanajua Mange Kimambi ni bonge moja la mwandishi wa habari, kumbe ni mbea wa taifa. Yakaja akasema pia kwamba kuna unaro tafuta na soni utalipata wewe. Haya. Yakaja akasema wanafikiri ni Oprah. Ngoja wakiangalia vizuri peji yake watakutana na madela aliyovaa anacheza kusubiri kutupa umbea. Yakaja akasema kwamba kutupwa na tasnia kwamba kutupwa kwa tasnia. Okay. Yakaja akasema alafu Mange Kimambi amepini kabisa hii comment yako kuthibitisha kuwa ni kweli ni bonge moja la umbea. Mwingine pia akaja akasema kwamba umenifanya nicheke kama boya, kwa sababu kwamba wazungu sio mafala, lazima wanajua, sema huwa wana mind business zao. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila pesa bwana ndo kila kitu, haijalishi inatoka kwa mazingira gani, bado ina thamani. Pia akaja akasema nimecheka sana, hawajui nchi nzima na viunga vyake, tunamtegemea yeye kabla Ikulu mawasiliano hawajarelease. Pia akaja akasema pia kwamba kuna watu mnajua kucomment kabisa ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu ako busy. Akaja akasema pia kwamba ila maisha bwana haya, mbea wa taifa umeajiri wazungu du, na wanamuona bonge moja la mwandishi wa habari. Mange Kimambi akaja akasema anakojoa kwa sababu kwamba dada yetu jamani, utufikirie na sisi basi tusiokuwa na hapo tupate ubuyu wa twiga wetu jamani, maana tumepigwa butwa jamani. Akaja akasema tunaomba iwache tu usitupeleke kwa app. Okay. Akaja akasema kwamba mimi nimelipia, mbona app inazingua? Okay. Akaja akasema kwamba uwe unawakagua hao wabongo wanaokuja huko kwako. Wanaweza pewa mabilioni waje kumaliza, kwamba waje kukumaliza, kuwa makini sana. Akaja akasema kwamba hakikisha Hamisa anakutajia na baba wa mtoto kabisa. Akaja akasema wewe Mange Kimambi unaweza kuchamba kwa kuandika hivi, umeweza kweli kuongea kweli hapo? Haya, wacha tuone na kigugumizi chako. Akaja akasema halafu Diva the Boss mganga anapigana na Mange Kimambi, Diva labda ajiri waganga wa kutoka vijijini. Akaja akasema kwamba we dada mkubwa tafadhali nione na mimi nimejiunga miezi mitatu juzi tu hapa baada ya marekebisho yako. Okay. Akaja akasema Mange Kimambi unakojoa saa ngapi yani? Hivi kwa siku wago unakojoa mara ngapi? Akaja akasema kwamba alafu unajua kupozi kama mtangazaji wa CNN. Shida kigugumizi tukuombee. Akaja akasema kwamba mitambo hiyo sawa na bei ya nyumba ya Mwijaku. Akaja akasema kwamba talk of a proper investment. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba for sure Mwingine pia akaja akasema pia kwamba dada Lili, nilikuwa naangalia kama utakosea spelling mwalimu wetu. Yakaja akasema hawa wazungu wapo very very serious, ila wangejua wanachokifanya hapo, yani ni umbea mtupu, umbea wa kilo 500. Yakaja akasema pia kwamba nagombana na mume wangu mapema ili asinibuguze wakati naangalia hii interview. Nyie kama una app jitundike. Kwa sababu kwamba huyu Hamisa unayemsifia hayupo classic kama wewe. Hebu angalia hiyo miatu aliyovaa, alafu jiangalie wewe upo classic kabisa. Mfundishe huyo jinsi ya kuvaa, aache ushangingi. Akishakuja Marekani mbona vitu vya kawaida sana hivyo. Yakaja akasema na baridi sana, kwamba na baridi sana sasa hivi Mange Kimambi yeye kashaizoea. Hamisa Mobetto huenda hapo kaja kwa kupanda tube au basi. Unajuaje? Mwacheni binti wa watu jamani. Yakaja akasema hakuna baridi hata ya kutisha, ni ushamba wake tu. Kwa sababu kwamba ndiyo mshamba sana huyu dada. Kwa kawaida mitandao inawafanya watu wajisikie washamba na kuonesha watu maisha yao. Watu wanapanda ndege miaka hiyo kuvuka Atlantic Ocean bila kuonyesha mitandao, lakini kwa sasa wapata leo ndio malimbukeni wanajionyesha maisha wameyapatia. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, naomba umwambie Hamisa Mobetto huku Bongo kuna wana wanamzimia ila michongo tu ndio haijanyoka. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, mimi na log in muda mrefu sana. Okay. Yakaja akasema kama unampenda Mobetto, use my comment as a like button. Yakaja akasema pia kwamba inshallah muombee ndoa tu, maana mdada pekee aliyebaki Tanzania female celebrity. Yakaja akasema kwamba sikieni atakayenisaidia. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, waseme hawa Madridi, anasema kwamba wamechana mkeka wangu. Yakaja akasema mimi nasubiri kila dakika, najua kwamba mimi nasubiri kila dakika najua kitakuwepo. Yakaja akasema pia kwamba mwendo ni ule ule, it's Monday guys. Anasema kwamba let's go to up. Huna ajira, huna Mange Kimambi, si ujinyonge tu. Yakaja akasema kwamba dada, ungesubiri mwezi uishe, tuna UE mwenzenu. Anasema kwamba anyway, nauza pilau kuku shilingi 5,000 siku ya Saturdays. Karibuni. Yakaja akasema kwamba hii interview angefanya Ray Toxi atungeenjoy. Mange Kimambi kuuliza maswali hujui na Hamisa kuongea mvivu. Sasa hapata kuwa patamu hapo.